Maamuzi ya refari na maamuzi ya refari wa mchezo wa leo.
Hujafurahishwa? Ni tukio gani?
Mwamuzi wa mchezo wa leo, tunaendelea tu kuzungumza, tunaendelea kuambia TFF na bodi ya ligi kama itawapendeza kwenye mizunguko ya ligi, kama kutakuwa kuna mapumziko ya siku mbili au tatu, basi waiteni tena waamuzi wa ligi kuu darasani, waende wakajifunze tena nini wanachotakiwa kukifanya kwenye sheria, nini wanachotakiwa kukifanya pindi ambapo video supporter inahitaji msaada wa kuwaelekeza waamuzi. Wanapaswa wao waende wakajifunze tena kama walivyoingia darasani. Tumeshuhudia mpaka sasa hivi waamuzi wawili ambao mimi nimewashuhudia wameshindwa kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu, tena wanaikataa na kuikana vilivyo video support. Kama waamuzi ambao mmewaweka darasani wameikataa na kuikana kwa sababu ya mapenzi yao video support, maana yake ni nini? Maana yake wamewadharau nyinyi, hakuna lolote, mmetoa fedha nyingi kwenda kutuletea kifaa ambacho kwao wanakiona hakina lolote tu. Nini iko juu ya mapenzi yetu na timu zetu.
Kizinga, tukio gani ambalo pengine unahisi referee alishindwa kulitafsiri vyema kutokana na mfumo huu wa SBS?
Yako matukio mengi ambayo mwalimu ameshindwa kuitendea haki Singida. Yako matukio unaona mepesi sana Simba wanafanyiwa, anafanya maamuzi haraka sana lakini yako matukio magumu Singida wamekuwa wanafanyiwa, likiwemo tukio la mkwaju wa penati, penati ambayo sio halali, penati ambayo nimeipinga na mtu yoyote wa mpira anapinga.
Penati sio halali. Ile penati
Kabla ya kwenda kuangalia kwenye video support, mwamuzi alitafsiri kwamba lile tukio mtu kaunawa, tena kwa kudanganywa, kuambiwa na Clatous Chota Chama kwamba mtu kafanyaje. Haukuona Chama anaonyesha hivi, maana yake mtu amefanyaje?
niliona hauna
Mwamuzi anakuja kutoa tafsiri ya kuweka mkwaju wa penati kwa kuambiwa na Clatous Chota Chama kwamba ni penati. Watu wanakataa, wanakuambia nenda kaangalie msaada wa video support. Mwamuzi anakwenda kwenye video support, anakuta hakuna swala la kunawa, yeye anakwenda kufunika, mtu kafanywa nini? Kafanywa faulo. Hakukuwa na faulo. Hakukuwa na faulo kwa sababu ule ni mchezo wa kugusana. Wamegusana wote, wamekwenda chini. Unawapaje faulo, unawapaje penati nyepesi kiasi kile? Nimeumia sana sana.
Kizinga
Yaani kama kuna siku nitakwenda kulala vibaya ni leo.
kisa penati.
Kwenye maisha ya mpira mimi huwa sipendi dhuluma. Napenda napokwenda kukaa natazama burudani, nitazame nilizike. Lakini nakwenda kuangalia burudani, naona watu wanaharibu sheria 17, naona dhuluma inafanyika kwenye mpira na maisha yangu huwa hakuna kitu ambacho sikipendi kama dhuluma.
Kizinga, mechi tatu za Simba zote alizocheza ana red card. Wanalalamika kwamba mfumo unawaumiza. Wewe binafsi mfumo ama wachezaji wanashindwa kubehave kwenye timu?
Kilichowakuta Simba, narudia tena, wala upasi kulalamika, kwa sababu sisi, labda tu nikwambie hawa watu, mimi nikuhakikishie Simba hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu ndio mpinzani wetu mkubwa huyo. Lazima tummalize nje ya uwanja kwanza. Sawa. Leo hii ukimwangalia Anthony Mligo, ile red card ilikuwa sio yake. Sisi wazee wa mambo yetu, mpango mkakati tulioufanya ni kuhakikisha Libasse Gwendo anapata red card.
Basi again.
Ni mpango mkakati kwamba kila aina ya mechi wanaocheza, mechi ziko hizi tano, mechi ni tano, mpango mkakati tumeuweka sisi.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wapo sasa hivi wanaposema mfumo huu umekuja, kuna mpango wenu nyuma.
Huu mpango wa red card sio wa mfumo wa video support.
Ni mfumo wa nani?
Huu mfumo ambao tumeuandaa sisi, sijakwambia Yanga, nimekwambia sisi wazee wa vidari vidari, utanielewa tu, kwa sababu tumeamua kuhakikisha kwamba Simba msimu huu, nisikilize, Simba msimu huu raundi ya kwanza naacha alama 9 na red card 10.
Yanga. Nyie nani? Nyie nani? Ambao ni nani nyie? Unazungumza kama captain wa mashabiki. Ha? Umeziona wapi wewe?
Mpango mkakati
Wewe ni captain wa mashabiki, unazungumza kwa niaba ya mashabiki.
nazungumza mpango mkakati kwa sababu hii ni vita. Tuna mpango kwamba Simba mechi 5 red card mfululizo.
Huo mpango wewe na nani?
Mimi na wenzangu,
Kina nani?
nisikilize, shika maneno haya. Red card ya Mligo ilikuwa ni Libasse Gueye,
Kwa mujibu wa mipango yenu.
ndio
Wewe na nani?
na wenzangu.
Mashabiki.
Baba usake, mimi nikamwaga vitu vyote.
Tuendelee na mpango wa mwamuzi kwenda kuharibu mpango. Leo ilikuwa ni siku ya Singida Black Star kushinda mchezo wake dhidi ya Simba.
Kizinga, wanaweza kuitumia video yako kwamba ama maneno yako kwamba ni kweli kwamba kuna mpango wenu nyuma ya FS. Kwa namna unavyosema mmeandaa mpango wao kuzipata hizo red card.
Utumie video yangu vipi?
Watatumia maneno yako unayozungumza kwamba mna mipango, mmefanya mipango Simba apate hizo red card ndani ya mzunguko huu wa kwanza.
Mimi niwapongeze. Sawa. Niwapongeze vijana wangu ambao tumeshiriki kuandaa huu mpango. Tunaona unaanza kulipa.
Unaanza kulipa.
Tuliandaa mpango wa red card 5 kwa mechi, kila mechi. Kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya 5. Mpango umeanza kuonekana. Kadi ya kwanza, kadi ya pili, kadi ya tatu. Bado michezo miwili. Atakayefuata ni Elie Mpanzu pamoja na Libasse Gueye. Hawa ndo wanahitaji wapatiwe kadi nyekundu, shughuli iwe imemalizika.
Kwa nini Elie Mpanzu na Libasse Gueye? Pengine umeona na wachezaji ambao wanasumbua ile Simba ile.
Mpango mkakati.
Mmeshawaona.
Mpango mkakati.
Zinga.
Shehe, wewe nikwambie kitu kimoja. Mpira ni mchezo wa wazi.